Sasa kama tutakwambia tupe heshima, kama utatupa kwa hiari utatugea. Kama ukikataa tunachukua heshima kwa nguvu. Sisi hatuna wema hata mara moja umsimu, ni ubaya tu.
Wanasema gusa achia, uchukue kikombe cha ligi kuu soka Tanzania bara.
Gusa achia mwache nani? Nguvu ya leo nisikilize. Kama kweli ili kwangu kufahamishana kitu kimoja mkielewe. Yanga inawezekana wakawa na timu nzuri, lakini hawana viongozi wazuri kutengeneza mifumo yao kufikia malengo yao. Hii nguvu wanayotumia leo kumpiga huyu Kagera 4. Washinda kutumia nguvu kupata goli moja ile mechi ya klabu bingwa. Nguvu hii goli hilo moja tu kupata wameshindwa. Hivi unajua ile mechi ina faida gani kwa Yanga? Ile mechi angeshinda Yanga angekuwa watano Afrika.
Sasa hivi wao wazungumzii. Sasa hivi wana malengo yao mawili tu Mandala.
Nisikilize, ngoja basi. Listen to me, listen to me, listen to me. Ile mechi Yanga angeshinda, ngoja nikupe faida ambayo wangekuwa nazo mpaka sasa hivi. Wangekuwa nafasi ya tano, wangemtoa Wydad kule juu, wangempita Simba Sports, yaani sio wangetunyamazisha mdomo, wangeshinda ile mechi. Ile mechi wangeshinda, wangevaa ile jezi ya klabu bingwa ambayo ndio jezi nzuri namba 2 Afrika msimu wote huu. Lakini sasa hivi ile jezi hawezi kuvaa. Anavaa anaenda kucheza nini?
Wanasema sasa hivi kule washatolewa.
Jibu swali.
Malengo yao ni ligi.
Ile jibu, ile jezi wanavaa anaenda kucheza nini?
Washatolewa.
Jibu swali, ile jezi wanaotengeneza ya pili Afrika wanavaa anaenda kucheza nini?
Jibu nisaidie wewe.
Na washauri watengeneze jezi ya pili ya FA, jezi ya FA watengeneze kwa ajili ya ligi ya FA. Sikiliza. Sisi hapa huu msimu tumepanga kuna kitu kinaitwa documentary. Yaani documentary kila mtu kapewa upande wake acheze anavyoweza yeye. Sisi mashabiki tuna upande wetu, tunacheza tunavyoweza sisi. Lengo ni moja kwa ajili ya kutimiza malengo ya Simba. Lengo letu kuu kuleta ubingwa wa shirikisho hapa. Narudia mara 100 tunaleta ubingwa. Lengo la pili kuchukua ubingwa. Kwa hiyo Yanga kama kakaa juu, sawa sawa bajaji imekaa mbele afu Simba greda inakuja inachonga barabara. Kwa hiyo tunakwambia pisha mbele. Si kesho tunafanya hivi, pisha mbele. Kaa mbele tunakwambia pisha mbele. Yaani kazi ni moja, unapisha.
Christina anakuambia nyuki akumbatiwe.
Nani? Mimi sita, wewe nakuuliza swali rahisi.
Christina Mwagala.
Kidogo swali rahisi. Taja timu za Dar es Salaam zilizocheza nazo Singida, Tabora, taja. Kwa nini si mechi ya Simba anairuka? Kwa nini mechi ya Simba anairuka? Wao mngemuuliza nyinyi si waandishi hapo, nyinyi waandishi nafundisheni kila siku. Ukimhoji mtu kama kuna sehemu anakosea, jaribu kumweka sawa. Kwa nini mechi ya Simba anairuka?
Ni michongo.
Kwa nini mechi ya Simba anairuka?
Ni michongo.
Yeye mchongo upi?
Michongo.
Upi?
Ndugu mwandishi, naomba kitu kimoja. Kama ukijua hii mechi, nisikilize.
Kaingilia mawigi.
Hii mechi ya Simba ilibidi ianze. Alafu sisi Yanga tucheze kesho. Na maana kitu kizungumza kitu moja. Lakini ukiangalia Karia, tunajua Karia ni Simba. Alafu kitu ukiangalia huyu Adelage ambaye kwa zamani ni mwenyekiti wa Simba, sasa hivi ni mwenyekiti wa Tabora. Kwa hiyo kuna wichi wichi. Unajua kitu kile kinachoendelea? Sisi tupo kwa ajili ya kupambana, sisi hatuko kwa ajili ya kutoa noti.
Okay, sikiliza. Huyu katoa kodi afu kodi zake kidogo hazina. Huyu mdogo wangu anikuelewesha kitu kimoja, watu wa Yanga msipojua. Unajua kwa nini mimi nakuaga mkweli? Mimi nimebezi sehemu moja, mimi nimebezi kwenye ukweli huo mmoja. Kitu sio kijua Tanzania hii, ukimwona mwandishi, ukimwona askari, ukimwona polisi, ukimwona shehe, ukimwona mchungaji, kama sio Simba basi Yanga. Nisikilize. Hii nchi ukimwona polisi, askari, mgambo, mwandishi, sijui nani, kama sio Simba basi Yanga.
Kwa hiyo unamaanisha
Kwa hiyo wewe ukisema si nani yule Yanga, yule Simba, si Simba, tunaweza kutajia watu wako mpaka ndani ya Yanga. Nikutajie watu wako wa Yanga Simba, nikutajie.
taja.
Nikutajie.
Taja.
Haribu JSM hujui kama Simba, wewe hujui. Waarabu wote nchi hii Simba. Nisikilize. Simba imefunguliwa katika kisima cha mafuta Misri. Haribu JSM yupo, Bakhresa yupo, Mo Dewji yupo. Kwa hiyo kuanzia Haribu JSM, Mo wote wale Simba. Basi tukwambia Haribu JSM Simba.
Unataka ujue JSM nani?
Sio utake ujue, tunakwambia sisi wakongwe.
Unataka kujua JSM nani? Naomba unataka ujue JSM nani?
Wewe mpira unaweza kufuatilia mwaka gani? Ngoja.
Nataka nijibu, unataka ujue JSM nani?
Tuangalie mpira unaweza kufuatilia mwaka gani?
Nataka nikuulize unajua JSM nani?
Nani?
Unataka kujua JSM nani?
Si JSM.
Dismas.
JSM mimi nimekwambia.
Teseka sana ndugu yangu. Ndugu waandishi, naomba kitu kimoja, nizungumze kitu kimoja. Unajua sisi tupo kwa ajili ya burudani. Sisi tupo kwa ajili ya ushabiki. Lakini kuna wakati lazima tuongee vitu ambavyo vimenyooka. Na kuna wakati lazima tuongee vitu ambavyo vya kisoka. Kama sasa hivi nyinyi waandishi wa habari mnapambana sana kuiboresha ligi ya Tanzania NBC kushika mpaka nafasi ya kwanza. Kama tulianzia nafasi ya 10, tukaja nafasi ya 8, mpaka sasa hivi nafasi ya 4. Lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naamini ipo siku watakuja kujua kwamba Yanga itawakilisha vyema ligi ya Tanzania NBC, kwamba kuongea ukweli na kufanya vitu vya ukweli.
Wangu nikuulize.
Nisikilize, ngoja mtu mmoja, ngoja moja.
Kuna kitu nakuuliza hapo hapo. Samani. Wewe umesema namshika huyo. Kasema ligi yetu sasa hivi ya ngapi? Ya 4. Mwalimu wenu juzi katika kusema ligi yetu sisi sio bora. Yaani nafasi ya 4 tumependelewa. Na nyinyi wote mkaunga mkono.
Leo hii kafu imewashushia, imekuja ligi ya 4 tena mmerudi tena. Jaribuni kuelewa mpira. Ngoja nikuelewesheni wadogo zetu watu wa Yanga nyinyi. Sisi tumeutendea hadhi sana mpira wetu wa Tanzania huu, tumetoa sana majasho yetu sisi wana Simba mpaka ligi yetu kuwa ya 4 Afrika. Nyinyi mnakuja mnaokosoa mpira, tunasema ligi yetu sisi dhaifu. Tulichafuka sisi mioyo wana Simba. Na nyinyi kwa nini alizungumza?
Alizungumza kwa maana, mnajua maana dhaifu. Alizungumza kwa sababu ligi haieleweki, vipengele ambavyo vinapangwa.
Kwa nini asiseme dhaifu?
Nisikilize, nazungumza kwa sababu nisikilize.
Leo Mali asema dhaifu.
Alizungumza hivyo dhaifu kwa sababu gani? Kwamba wachezaji wanakaa ndani takriban miezi karibia mwezi, kulikuwa karibia wiki mbili. Umeona kuhusiana na mashindano ya chani ambayo nilizungumza mbele kidogo. Unakaja wiki mbili. Ina maana kuna figisu ambazo zinaendelea ndani ya nini? Shirikisho la Tanzania TFF.
Kwani
Nisikilize kwa makini.
Tumalize hii Mandala, tuache utata. Mandala anasema Young Africans imekaa kwa muda pale kileleni. Kesho yeye bado hajacheza pale Tabora.
Labda niombe kitu kimoja. Huu mpira una matukio matatu. Tukio la kwanza ni kushinda, tukio la pili ni kudraw na tukio la tatu ni kufungwa. Umeelewa? Sisi tumeondoka na alama 3 na magoli 4. Alhamdulillah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunamshukuru, japokuwa tulipigwa na mvua. Sisi ni mashabiki na pia ni wanachama halisi ambao wenye uchungu na timu. Umeelewa? Yeye anatupa karata yake 3 Tabora. Umeelewa? Tabora tulicheza nao, tulipoteza game yetu, tuliumia. Umeelewa? Tabora ni timu nzuri kwa sababu alimfunga mpaka Azam, alifunga na sisi. Lakini ukiangalia Tabora kuna wachezaji ambao kikubwa ambacho kiliniuma, wachezaji kama 7 ambao vigezo havijakamilika. Hii kitu inaniumiza kichwa mpaka sasa hivi. Kwa yote mechi ya kesho namwachia Mwenyezi Mungu. Siwezi kuzungumza chochote. Namwachia Mwenyezi Mungu, ila Mwenyezi Mungu ndio mwenye kupanga matokeo ya kesho. Siwezi kuzungumzia yote kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaniumiza. Umeelewa? Siwezi kuzungumzia, lakini matokeo ya kesho naomba niongee juu kwa waandishi wa habari. Namwachia Mwenyezi Mungu. Kikubwa leo mimi nimeshinda na kikubwa leo nimeondoka na alama 3 na magoli 4. Kikubwa yani, lakini japokuwa namwachia Mwenyezi Mungu huku nanena moyoni. Mwenyezi Mungu, sawa, naomba nibariki, naomba usaidie nchi iwe na furaha. Naomba pia kesho, mechi ya kesho ushindi kwake iwe draw. Nimemaliza.
haya, sikiliza kidogo, usiondoke kijana. Huyo anasemaje? Anasikitika wachezaji hawajapewa vibali. Anasikitika sijui kuna nini na nini. Sijui Tabora ilicheza na wao hawajui mpira. Kuna kitu kinaitwa timu. Maana ya team definition yake kuanzia mtu mmoja na kuendelea, na ndio maana timu inasajili wachezaji kuanzia 1 mpaka 40, wengine mpaka 30. Maana yake kuna emergency inatokea, hawana washiriki. Kwa hiyo timu inaposajili wachezaji wanachukua wachezaji wote bora, si ndio? Kwa hiyo usiseme tu ana kibali. Kwani Tabora na mchezaji mmoja aliyokosa vibali ndio wao?
Kuna wachezaji muhimu.
Muhimu ipi? Kuna wachezaji muhimu na kuna sio muhimu.
Kuna wachezaji muhimu.
Mandala, tumalize zogo.
Wapo muhimu.
Nyuki anakumbatiwa akumbatiwe.
Nyuki sisi tunatafuna, kwani nyuki tumempiga sisi, sasa wewe hujakuwepo.
Atakumbatia.
Wewe ulikuwa hujazaliwa.
Atakumbatia nyuki.
Kipindi tunamfunga huyo nyuki wako, wewe hujazaliwa, ulikuwa mdogo.
Sasa ulikuta timu iko vizuri.
Ipi sasa iko vizuri?
Ulikuta timu iko, wachezaji wengi walikuwa
Ipi?
Makambo
wapo.
Ipi?
hajacheza,
Wakapo kuja wachezaji wengi.
Siasa, siasa
Yakubu hajacheza,
Sasa ukizungumzia
ndio
ndio hivyo
siasa,
kilichobaki.
sababu.
siasa mnazo nyinyi Simba.
Nyie siasa mnacheza kisiasa
Nguvu ya leo,
Siasa mnazo nyinyi
au uongo?
nisikilize.
Simba.
Nguvu ya leo timu ya leo hii. Umesikia?
Siasa. Wewe unacheza na Makambo wewe.
Na mshauri JSM, ushauri wa JSM. Ushauri kwa ajili ya JSM, asikilize kwa makini.
Una ushauri wa kumshauri JSM?
Ushauri wa JSM usikilize.
Wewe tumsikize shauri gani?
Hii nguvu waliotumia leo na ile nguvu ya popcorn, waliocheza popcorn na leo, wangetumia ile mechi ile ya klabu bingwa pale goli moja tu ingewafikisha mbali sana.
Nyie si mlienda kuharibu mechi ya Shukrani Mandala.
Nashukuru.